Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, wewe ambaye unasikia sauti hii saa hii kwa mara nyingine tena. Kwa majina naitwa Veronica Holela. Imempendeza Mungu sana siku ya leo kujifunza tena, kukaa miguuni pa Mungu tena na kusikia neno lake na kujifunza neno lake. Na ninamuomba Mungu unaposikiliza ukabarikiwe, ukafunguliwe, ukaonyeshwe mwanga na nuru ya neno la Mungu ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, karibu utufundishe na utufunulie siri zako katika jina la Yesu Kristo. Ninamfungua masikio mtu huyu ambaye anasikia saa hii, masikio yake yakafunguliwe, moyo wake ukafunguliwe, nafsi yake ikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nanyunyiza kwa damu ya Yesu masikio yake ya rohoni, macho yake ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la leo nimelipa jina silaha, nimelipa kichwa silaha za vita vya Mkristo. Silaha za vita vya Mkristo. Nimesema vita vya Mkristo nikimaanisha yule ambaye ni mfuasi wa Kristo, yule ambaye anamwamini Yesu Kristo, ambaye ameamini, ameokoka na muamini Yesu Kristo. Lazima kama mfuasi wa Kristo kunakuwa na vita, kwa sababu wewe tayari una vita, uko katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo kuna ulimwengu mwingine ambao unakuwa na vita juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia katika kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6, kuanzia mlango mstari wa 10, neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapopigana vita, wewe kama Mkristo, wewe kama mtu wa Mungu, kumbuka kwamba unapopigana vita ile ambayo unaiona kwenye mwili, ile ni vita, ni matokeo ya vita inayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita yako haiko mwilini bali iko rohoni. Usipambane mwilini kwa sababu wewe sio wa mwilini, wewe ni wa rohoni. Na anayekupiga anaanzia rohoni. Anayekupiga anaanzia rohoni na wala sio mwilini. Kwa hiyo unaweza ukaiona vita kubwa kwenye kazi. Unaweza ukaiona vita kubwa kwenye masomo yako. Unaweza ukaiona vita kubwa kwenye huduma yako. Unaweza ukaiona vita kubwa kwenye utumishi wako. Unaweza ukaiona vita kubwa kwenye biashara ambazo unafanya. Kumbuka ile vita ambayo unaiona, wale watu ambao unaona wanakuumiza, wale watu ambao unaona wanakusumbua, wale usipigane nao mwilini, wale pambana nao rohoni, kwa sababu vita inaanzia rohoni. Sasa kama vita hii inaanzia rohoni, tunatakiwa tuwe na silaha. Ndio maana ukisoma sasa, ukiendelea ule mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Wakati wote shetani yuko kwa ajili ya kutuletea hila. Sasa kwa nini tunaambiwa tuvae silaha? Kwa nini mtu anavaa silaha? Mtu ambaye anavaa silaha, tukiangalia tu katika ulimwengu wa kawaida, ukiambiwa uvae silaha au ushike silaha, inamaanisha kuna adui, ndio maana unashika silaha. Inamaanisha kwa mfano kama watu ambao wako jeshini, wanaenda jeshini, wanaambiwa sasa tunataka Mvae mavazi yenu na mshike silaha zenu. Inamaanisha tayari kuna namna fulani, kuna adui ambaye anataka kuattack. Kwa hiyo lazima ubebe zile silaha. Kwa hiyo unapoambiwa vaa silaha, na neno linapotuambiwa vaa silaha, inamaanisha kuna vita ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tuvae silaha. Na tunajua kabisa kuna adui, na kama tuna adui, huyo adui na yeye ana silaha. Yaani huwezi ukavaa silaha kama mwenzio hana silaha. Kwa hiyo ukumbuke kabisa adui anapokuja kwako anakuja na silaha. Kwanza anakuja na silaha za kujikinga, lakini anakuja na silaha za kukumaliza na kukuangamiza. Kwa hiyo wewe kama hauna tena silaha za kujilinda, lazima atakuangamiza. Lakini pia kama hauna pia silaha za kumpiga, na yeye pia atakufanya nini? Atakuangamiza. Kwa hiyo silaha ziko zile za kujilinda, lakini pia silaha zile ziko za kujikinga na za kumpiga adui. Sasa tunaambiwa silaha za vita za shetani ni nini? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo hila za shetani ndio silaha yake. Yaani shetani amebeba hila. Yaani hakuna kitu chochote ambacho anakifanya shetani katika ulimwengu huu zaidi ya hila. Hila ni mfumo, tunasema hila ni mfumo wa kimpango, yani mpango, yani tuseme ni systematic plan. Yaani hila sio kitu kidogo, hila ni kitu ambacho kimekaa, kimesukwa. Kwa hiyo adui anapokuwa anataka kukuattack anajipanga, yani kwanza anakuangalia, alafu anaku evaluate, alafu anajua ajipange vipi. Kwa hiyo lazima awe na plan. Kwa hiyo kunakuwa na systematic plan. Hila inakuwa ni mfumo wa kimpango kwa lengo la kufikia azma fulani. Kwa hiyo tunataka kufikia azma fulani. Kwa hiyo lazima akae na systematic plan. Kwa hiyo hila ni kitu kama hicho. Na hila tunaweza tukasema ni udanganyifu au kamchezo mchezo fulani. Yaani ni kaudanganyifu fulani ndio hila. Yaani hila zinakuja kama kitu kweli sio. Sio nikielezee. Yaani hila ni kama kitu kweli lakini sio. Kwa mfano tukichukua mfano wa Yakobo na Esau kwa wanaosoma Biblia. Yakobo na Esau. Kumbuka Yakobo kipindi kile alikuwa anapendwa sana na mama yake. Na Esau yeye alikuwa ni mwindaji. Yakobo alikuwa anapendwa sana na mama yake na alikuwa anapenda sana kukaa jikoni kwa ajili ya kumsaidia mama yake. Kwa hiyo mama yake alimpenda sana Yakobo. Esau kwa sababu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, baba yake alitaka ambariki yeye. Kwa hiyo akamuita akamwambia Esau, nataka nikubariki. Kwa hiyo naomba nenda kaniletee kitu. Kwa sababu ni formula, hata ni formula ya Mungu. Anapotaka kukubariki anakuambia leta. Mungu anapotaka kukubariki anataka umlete, unataka umtolee kitu fulani, afu akubariki kwa ule utoaji wako. Kwa hiyo hata babake Esau alimwambia Isaka, alimwambia Esau, nenda kaniletee mawindo ili nikubariki. Esau akaenda. Alivyoenda akawinda mnyama mzuri. Wakati yuko mawindoni, mama yake Yakobo alikuwa ameshasikia. Kumbuka huyu ni mama wa Yakobo na Esau, sio Yakobo peke yake. Mama yake Yakobo akasikia. Alivyosikia akaenda kumwambia Yakobo, embo harakisha. Nenda kachukue mbaraka wa baba yako kwa sababu baba yako anataka kubariki Esau. Lakini mimi yeye alimpenda zaidi Yakobo, akasema mimi napenda nini wewe ndio ubarikiwe. Kwa hiyo Yakobo akafanya kwa hila kuchukua mbaraka. Na kumbuka licha ya kufanya hila alichukua kiuhalali. Mpaka leo tunasema Yakobo ni mbarikiwa na ndio anaitwa Israeli. Kwa hiyo alichukua zile baraka, ilikuwa kwa hila lakini alichukua kiuhalali. Na Mungu aliona ni halali yako kwa sababu tayari ameshabarikiwa. Licha ya kwamba alichukua kwa hila. Sijui kama hapo tunaelewana. Alichukua kwa hila, kwa udanganyifu, kwa sababu alitoka pale kwa sababu alikuwa nani huyu Isaka alikuwa ambaye ni baba yao, alikuwa kipofu. Alikuwa haoni kwa sababu ya uzee. Kwa hiyo alikuwa haoni, macho yake haoni tena. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu wa kupapasa na kusikiliza harufu.
Kwa hiyo alichokifanya Yakobo, akachukua akaenda kuchinja mbuzi, akajipakapaka damu na akaweka, kwa sababu Esau alikuwa ana mikono yake ilikuwa ina nywele nywele kuliko Yakobo. Kwa hiyo akachukua nywele nywele akaweka kwenye mikono. Kwa hiyo babake alivyokuja akawa akampapasa papasa, akajua ni Yakobo. Akasikia harufu akajua ni Yakobo, akajua ni Esau. Akampapasa akajua ni Esau, lakini akawa kia ana wasiwasi wasiwasi, lakini akajua huyu ni Esau. Kwa hiyo akaachilia baraka zote. Alivyomwachia ule mbaraka alipewa na ikaonekana kwake ni sahihi na ni haki, na baraka zile ndo tunaziona mpaka leo. Kwa hiyo ile aliifanya katika hila. Kwa hiyo hila ni kitu kama hicho, kwamba hila ni udanganyifu fulani. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tunatakiwa kuzipinga hila za shetani. Sasa sisemi kwamba katika kipindi kile Yakobo alitumiwa na shetani, hapana. Ila natoa mfano. Yaani natolea mfano kwamba kuna mfano wa kitu kama hicho, ndio maana ya hila. Yaani unaleta kama udanganyifu fulani. Kwa hiyo vita alionayo shetani ni hila. Hiyo ndio vita ambayo huwa anatuletea wana wa Mungu, ni hila. Kwa hiyo ndio tunaambiwa kwamba tunatakiwa kuzipinga hizo hila, yani huo udanganyifu. Na ili kumshinda shetani inabidi kwanza kumpinga. Shetani ni adui yetu namba moja. Shetani ni adui yetu namba moja. Naomba niliseme hili kwa sababu kuna wengi wanaweza wakawa wanajiuliza, ni swali ambalo watu wengi unakuta wanajiuliza kwamba neno la Mungu linasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Sio kama unanielewa. Neno la Mungu linasema wapendeni adui zenu. Sasa huyu shetani ni adui yetu. Je, tunatakiwa kumpenda? Shetani ni adui yetu, je, tunatakiwa kumpenda? Neno la Biblia haisomwi kwa kipengele kimoja. Biblia inasomwa kwa ufunuo, lakini pia unatakiwa kuendelea kusoma, kumuuliza Roho Mtakatifu huku nieleweshe hiki kipengele zaidi kinamaanisha nini. Mfano, shetani kama adui tunaambiwa kwamba tunatakiwa kufanya nini? Kumpinga. Tumeambiwa hatutakiwi kumpenda. Kwa hiyo licha ya kwamba neno linasema kwamba wapendeni adui zenu, lakini bado neno la Mungu linaendelea linasema mpingeni shetani, sio mpendeni. Ingawa neno la Mungu linasema wapendeni adui zenu, lakini hilo hilo neno la Mungu linasema usiache mwanamke mchawi aishi. Je, unapaswa kumpenda mtu ambaye yuko kinyume na mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo endelea kusoma neno, utaendelea kulielewa. Na anasema kwamba waombeeni wanaowaudhi. Neno la Mungu halijasema umuombee adui, ila limesema umfanya nini? Umuombee anayekuudhi. Mtu anayekuudhi ni mtu anayefanya tu maudhi tu ya kawaida. Unaambiwa kwamba muombee ili tena asije akakuudhi, ili asije akakufanyia yale maudhi tena. Maana huyo sio adui yako, ila ni mtu tu anayekuudhi. Lakini adui yako ni mtu ambaye anapigana na wewe. Huyo ndio adui yako. Na anayepigana na wewe anaweza akapigana na wewe kwenye ulimwengu wa roho, au akapigana na wewe kwenye ulimwengu wa mwili, au akapigana na wewe kwenye ulimwengu wa mwili peke yake. Na mara nyingi adui anayepigana na wewe kwenye ulimwengu wa mwili peke yake, huyo ni adui ambaye hata ukisoma kwenye neno la Mungu extension, sisi niseme extension au nini, lakini maadui wote ambao wako katika ulimwengu wa roho, wale wote ambao ni maadui wanatuletea vita vya rohoni, neno la Mungu imetoa direction ya namna ya kudili nao. Wote ambao wako wanafanya vita katika ulimwengu wa roho, neno la Mungu limetoa direction ya namna ya kudili nao. Lakini wale wanaokufanyia vita kwa ulimwengu wa mwili tu, sisemee ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili tu, hao ni maadui ambao tunasema wapendeni, kwa sababu ukiwafanyia mema utakuwa kama vile unaweka mkaa kwenye nini? Kwenye kichwa chake. Anaangalia, mbona ananifanyia vizuri afu mimi ninamfanyia vibaya? Mbona ananifanyia vizuri afu mimi namchapa kila siku? Bado yule mtu ana utu wake ndani. Lakini sio yule anayefanya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Anayefanya katika ulimwengu wa roho, hata umpendeje na anafanya kwa sababu hafanyi yeye, bali anafanya kwa sababu ya kutumwa na nani? Na shetani. Sijui kama hapo mnanielewa. Yaani shetani sio rafiki yako hata kidogo. Kwa wale wote ambao ni maadui zako kwenye roho, wale wote ni wako chini ya himaya ya shetani. Lakini yule ambaye anakupinga katika mwili tu, anayekupinga katika mwili tu, huyo ni adui tu wa kawaida. Yaani ni mtu wa kawaida ambaye unasema tu ni adui yako pale kazini. Anakupinga tu katika mwili. Kitu ambacho unaweza ukaomba namna kwa namna fulani na akaacha, kwa sababu hakuna roho inayomsukuma kufanya anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kushinda shetani inabidi kwanza kumpinga, kama ilivyosema kwenye Yakobo 4, kisoma ile Yakobo 4 mstari wa 7 ambayo inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yaani ukitaka kumshinda shetani mpinge. That's it. Kumpinga inamaanisha kumtii Mungu. Yaani ukishamtii Mungu automatically unampinga shetani. Ukimtii Mungu ina maana utafuata amri zake. Utafuata amri zake ambazo ziko katika neno lake kwenye Biblia, na utafuata yaliyo mapenzi yake. Kwa hiyo ukiyafuata maneno yaliyo mapenzi yake automatically unakuwa umeshampinga shetani. Lakini ukifanya vile ambavyo shetani mwenyewe na yeye anavishangilia, automatically unakuwa tayari umeshatekwa na shetani. Na kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo ya kwanza kumpinga shetani, lakini ya pili kuzipinga hila zake. Sijui kama hapo na unanielewa. Kwa hiyo ili kumshinda shetani kuna mawili, unampinga lakini pia unapinga hila zake. Sasa hila za shetani hazionekani kwa macho ya nyama, bali zipo rohoni. Yaani huwezi ukaona hila ya shetani kwa sababu yeye anaoperate rohoni, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ziko rohoni, na ndio maana ili kuzipinga ni lazima uvae silaha za rohoni, ndio utazipinga. Sasa unavaaje hizi silaha za rohoni? Kuvaa silaha za rohoni haimaanishi unaamka asubuhi unaanza kusema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo kwa sasa hivi kabla sijatoka hapa ndani basi navaa kweli, navaa sijui navaa nini, navaa. Hapana. Hatuvai silaha kwa kuongea. Hatuvai silaha kwa kuongea, bali nitakuonyesha jinsi ya kuvaa silaha. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya kwanza ni kweli. Kweli. Neno la Mungu linasema katika hiyo Efeso 6, tunaanzia ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa okay, nianze na hiyo. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Sasa hizi silaha tunaweza tukazifananisha na askari wa Kirumi. Askari wa Kirumi ambaye yuko fully armed, yani amevaa silaha zote. Kama hujawahi kuona askari wa Kirumi, unaweza ukaenda ukagoogle, ukaangalia askari wa Kirumi yukoje na anavaaje. Askari wa Kirumi unakuta amevaa kofia juu, anakuwa amevaa kuna huku mabegani huku ameweka madudedude huko ya chuma, kifuani amevaa, kiunoni kuna kitu kingine tena amevaa, chini ya kwenye miguu anakuwa amevaa mabuti nayo yanakuwa ya chuma, amevaa madude yake, ameshika ngao, ameshika mkuki. Huyo ndo askari wa Kirumi. Sasa ninapokuwa nikielezea pia, hebu piga hiyo picha. Kitu cha kwanza tunaambiwa tuvae kweli viunoni kwetu. Kweli ni nini? Kwa Kiingereza kweli inaitwa truth. Je, hii kweli ni ile kweli ambayo unasema kwamba hebu niambie ukweli au niambie uongo? Je, ndio hiyo? Ili uwe na kweli na ili uivae kweli ni lazima uwe na uhusiano na Yesu Kristo. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio silaha yako ya kwanza, kwamba uwe na uhusiano na Yesu Kristo, uwe na uhusiano wa karibu na Yesu Kristo. Na kuwa na uhusiano wa karibu na Yesu Kristo ni lazima uwe mtu wa ibada. Sasa ibada sio ibada ya kwenda kanisani peke yake. Ibada ni ile ambayo hata wewe peke yako unaweza ukaifanya. Tukiangalia Yohana 1:17, neno la Mungu linasema Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Yaani ukiangalia kwenye Biblia, neema na kweli vinakuwa vinaambatana sana. Neema kweli, neema kweli amani, neema kweli amani, neema amani, neema amani, vinaambatana sana. Kwa hiyo neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati ilitolewa na kwa mkono wa Musa. Hapo sijui kama umeelewa, Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Ni Musa ndio aliyeishusha ile Torati. Sasa kumbuka Musa alivyoenda kule mlimani kuongea na Mungu, Mungu akampa Torati. Yesu alikuja kwa ajili ya kuitimiza ile Torati, kuondoa mapungufu na kutimiza ile Torati. Na kwa namna hiyo alileta neema na kweli. Kwa hiyo ukimjua Yesu Kristo umeshaijua kweli. Neema na kweli ilikuwa ni nguvu, na neno lilitoka kinywani mwa Yesu Kristo. Yaani neno. Kwa hiyo tunasema neno ni lile ambalo lilitoka kinywani mwa Yesu Kristo. Ile ndio kweli aliyokuwa akifundisha. Tukiangalia kwanza ile kitabu cha Mathayo mpaka Yohana, tunaona jinsi Yesu alivyofundisha neno. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, kuna Biblia za Kiingereza ambazo maneno yote aliyoyasema Yesu kwa kinywa chake wameyaweka kwenye alama nyekundu. Na unaweza ukayapata kuanzia kitabu cha Mathayo, Luka, mpaka Yohana. Hayo ndio maneno aliyoyasema Yesu Kristo. Kwa hiyo neno lote ambalo alisema Yesu Kristo kutoka kinywa chake ndio kweli. Ile ni kweli ya neno la Mungu. Aliyatoa yeye mwenyewe kinywani mwake. Kwa sababu tunasema kwamba neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Lakini pia kuna maneno na matendo ambayo alifanya na kuyafanya na kuyafundisha Yesu Kristo. Na kwa ujumla tunayasema ni kweli ya Mungu. Maneno na matendo ambayo aliyafanya Yesu Kristo, hayo pia ni kweli. Tunasema hayo pia ni kweli. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na kweli, kuijua hiyo kweli. Yale yote aliyokuwa akiyafundisha Yesu Kristo ni ndio kweli. Sisemi kwamba maneno mengine katika Biblia sio kweli. Ni kweli, lakini hayo maneno yote ambayo yalikuwa katika Biblia yanatokana na kile ambacho Yesu alikuwa akifundisha. Wanafunzi wa Yesu walikuwa hawafanyi kitu chochote ambacho Yesu hakuwafundisha, ambacho Yesu hakuwaambia. Sijui kama ninaeleweka. Na mengine ambayo Roho Mtakatifu aliwaongoza, nikimaanisha ni Roho wa Yesu aliwaongoza. Kwa hiyo kama ni Roho wa Yesu aliwaongoza, inamaanisha na hayo aliyokuwa wakiyafanya yalikuwa yakitendeka katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu unapolijua ndani, sio neno la kusoma tu hivi. Kumbuka kwamba hii Biblia mtu yeyote anaweza akaisoma. Hata mtu ambaye hamjui Mungu kabisa na wala hamwamini Mungu. Hata mtu ambaye hamjui Yesu wala hamwamini Yesu kabisa. Yaani kuna wale ambao wanampinga Yesu mwanzo mwisho. Wanaisoma na wanaijua Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani wanaijua Biblia. Sasa Biblia ukiwa unaijua kama anavyoijua mpagani, bado hujaijua kweli. Kweli unatakiwa kuifahamu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ndio anaweza kukuongoza kwa habari ya kuifahamu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ngumu sana kuifahamu kweli ikiwa hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Ni vigumu kuipokea kweli na kuifahamu kweli ikiwa hauna Kristo ndani yako na ukiwa hauna Roho wa Kristo ndani yako. Ni vigumu kuifahamu na kuijua kweli, kwa sababu anayefunua neno ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio aliyeongoza watu kuandika neno, watu kuandika hiki kilichoandikwa. Kwa hiyo yeye ndio anatakiwa kukufunulia wewe Kumbuka, uhusiano wote wa Mungu it's a personal. Yaani ni kitu cha binafsi. Kwa hiyo hata neno la Mungu linaweza likafunuliwa kibinafsi. Yaani neno la Mungu pia linaweza likafunuliwa kibinafsi. Neno la Mungu unaweza ukasoma kuanzia mwanzo ukasoma mpaka Ufunuo. Na kuna vitu ukavipata na uka note down kwamba kuna vitu vipya nimepata. Lakini utakuja kusoma tena mwakani, utaona tena liko jipya. Kuna kitu kingine utakipata. Kwa sababu neno la Mungu sio historia, sio kitabu cha historia kwamba kiwe constant, kwamba ninavyoelewa mimi ndio unaelewa wewe. Sio kitabu cha historia kwamba ufunuo niliofunuliwa wewe mimi ndio ufunuo ambao tunatakiwa wote tuuelewe. Hapana. Neno la Mungu sio historia. Neno la Mungu ni present continuous tense. Yes, naona nafikiri nieleze hivyo. Watu wanaojua present continuous tense inamaanisha ni sijui niseme la sasa. Yaani unapolisoma sasa hivi ndio Mungu anaongea na wewe sasa hivi. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Unapolisoma na Roho wa Mungu akiwa juu yako, unapolisoma na Roho wa Mungu akiwa juu yako, ni sauti ya Mungu anayozungumza na wewe saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu sio historia. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba kwa sababu Mungu amekufunulia wewe kwa habari ya ile neno, basi tukufuate wewe na yale mafunuo yako peke yake. Lakini sisi kwa sababu na sisi tusipate mafunuo. Hapana. Neno la Mungu kila mtu anafunuliwa. Yaani tunafunuliwa kwa kadri unavyolisoma ndivyo unalielewa, ndivyo Mungu anavyokuendelea kukufunulia, unaendelea kuelewa zaidi, unaendelea kupona. Kumbuka Mungu anaweza akakupa mstari. Mstari tu ukasimama nao na huo mstari ukakuponya ugonjwa unaoumwa. Kwa nini? Kwa nini huo mstari akiusoma mtu mwingine hauponi? Huo mstari, Huo mstari unaosema kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Lakini huo mstari wanausoma watu wengine, wanaumwa ugonjwa kama wako, lakini hawaponi. Lakini wewe ukatokea ufunuo. Yesu akakwambia fungua Mathayo ngapi ngapi, soma. Ukasoma, ulivyosoma tu kuna kitu kilikuja ndani yako. Kwa nini kije kwako wewe na kisiwe kwa mtu mwingine? Kwa sababu neno la Mungu ni la leo, is a present continuous tense. Neno la Mungu sio historia. Ndio maana linaitwa kweli. Truth. Ndio maana linaitwa kweli. Yaani sio uongo. Yaani alisemi uongo kwa sababu uongo ni shetani ndio baba wa huo uongo. Kwa hiyo uongo ni mtoto wa shetani. Kweli ni mtoto, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unapolisoma uwana wa Mungu, unapolisoma linaingia ndani yako, unakuwa kama umelimeza. Na unapolimeza sasa linaleta mabadiliko ndani yako. Na hilo neno linakuwa la sasa hivi na haliwi la historia na wala haliwi mafunuo ya mtu fulani. Unajua unaposoma Biblia kwa habari ya watu ambao tunasoma biblical studies. Nimeshasoma masomo mengi ya biblical studies ya Biblia. Nimeshasoma biblical studies nikiwa niko form 5 na 6. Nimeshasoma biblical studies nikiwa nafanya kipaimara. Nimeshasoma biblical studies nikiwa najifahamu mimi mwenyewe, nikaenda kwenye chuo cha Biblia nikasoma biblical studies. Na wanavyofundisha ni vitu vile vile kwamba wanafundisha vitabu, kuna vitabu vya historia, kuna vitabu si vya kinabii, kuna vitabu hivi, kuna kitabu cha Mwanzo, Ufunuo, ni kitu kile kile wanakuwa wanakufundisha, wanakufundisha, wanakufundisha. Lakini kuna namna nyingine ambayo unaweza ukakaa mwenyewe na hiyo namna unayofundisha ni kitu ambacho hata mtu asiyejua ambaye si Mkristo anaweza akakwambia. Yaani hata mtu ambaye sio Mkristo anaweza asibishane na wewe hata kidogo, akwambia ni kweli kuna vitabu kuna Agano Jipya na Kale lipo, atakubaliana na wewe. Ni kweli kuna Yohana, kuna nini, ni kweli lipo, atakubaliana na wewe. Lakini ile kweli ambayo unataka kujua, ambayo ni ufunuo ambao unaopata kwa Roho Mtakatifu peke yake.
Hiyo ndo kweli ambayo itakuletea mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumeelewana katika hilo. Kwenye Yohana 8:32 neno la Mungu linasema, tena mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ukiifahamu kweli ambayo ni Yesu Kristo, hiyo kweli itakuweka huru. Inamaanisha unawekwa huru mbali na vifungo vya giza, unawekwa huru ndani ya vifungo vya dhambi, na ni Roho wa Mungu ndio atakaye kuongoza. Unakuta Roho wa Mungu anaweza kukuongoza kwamba anataka usome kitabu cha Warumi, nataka usome Efeso na Wafilisti na Wafilipi, I mean, sorry. Nataka usome Efeso na Wafilipi. Ukisoma unashangaa kunakuwa na mabadiliko ndani yako. Ukiwa na mabadiliko inamaanisha kuna vifungo vimeondolewa ndani yako, kwa sababu umesoma yale maneno ule Wafilipi, umesoma ule ufunuo. Kwa hiyo kuna vifungo vimefunguliwa, vimeondolewa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kweli lazima ikuweke huru. Na kama nilivyosema mwanzoni, nilisoma form 5 na 6 Biblical Studies, nilikuwa sijaokoka. Na nilikuwa nalielewa Biblia, lakini hata siku moja haikutokea ndani mwangu nikawa na conviction na Roho Mtakatifu ya kuokoka. Hapana. Nikalisoma sijui hakukuwa na conviction ya kuokoka. Lakini nilisikia neno tu moja ambalo lilinipa conviction ya Roho Mtakatifu nikaokoka. Kwa nini? Lile neno lilikuwa na Roho wa Yesu nyuma yake. Lakini hili ambalo nilikuwa nikifundishwa form 1, nimefundishwa dini form 1, form 2, nimefundishwa sijui form 5, form 6, nimefundishwa sijui kwenye kipaimara, nimefundishwa. Hii yote ilikuwa ninafundishwa Biblia tu ambayo mtu yoyote yule anaweza akaisoma. Lakini sikufundishwa kilichopo kwenye nini? Yaani hakukuwa na lile neno ambalo linaweza likanibadilisha, linaweza likaniweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anasema yeye ni kweli. Kwa hiyo unapojua kweli inamaanisha umemjua Yesu Kristo yeye mwenyewe. Unapoyasoma maneno yake ina maana umemjua Kristo yeye mwenyewe. Si rahisi na haiwezekani kumshinda shetani pasipo Yesu Kristo. Sio rahisi wala haiwezekani. It is impossible kumshinda shetani ikiwa huna Yesu Kristo. Wale wanaosema kwamba sio rahisi kumshinda shetani ikiwa na Yesu Kristo, mbona nilienda kwa mganga kienyeji alafu nikapona? Ulienda kwa mganga kienyeji, mganga kienyeji ni mchawi. Yaani anakuwa ni mchawi. Kwa hiyo anaangalia kile ambacho umeingiziwa wewe. Kama kile ulichoingiziwa, kama yeye ana nguvu zaidi ya kile ulichoingiziwa wewe, basi anakuingizia chenye nguvu zaidi. Yaani anakuingizia pepo ambalo lina nguvu zaidi kumuondoa yule, kwa sababu ufalme wa giza huwa wako kwenye mashindano pia. Yaani ufalme wa giza wako kwenye mashindano. Na ufalme wa giza mara nyingi huwa wakiwa kwenye mashindano inamaanisha kila wakati huwa wanatafuta kumshinda mwingine, wanatafuta nguvu zaidi za kumshinda mwingine, kwa sababu wako kwenye mashindano. Ni ufalme wa kupingana. Ndio maana hata kwenye neno la Yesu, kwenye neno hapa la Mungu, sikumbuki zaidi, sikumbuki kwa ni Mathayo, kwenye Mathayo 12, Mathayo 12 kwenye mstari wa 25, basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu watoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo ataiteka nyumba yake. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuonyeshe hapo kwamba kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake. Inamaanisha shetani hawezi kumtoa shetani. Shetani hawezi kumtoa shetani. Kwa hiyo mganga wa kienyeji yeye kama mchawi hawezi kumtoa mchawi ndani yako au kuzitoa zile nguvu za giza ndani yako. Wanakudanganya wanapokuambia kwamba wameondoa, wanakudanganya. Bali wamekuletea wengine ambao wanaweza wakatawala zaidi, wenye nguvu zaidi, ili wawatoe wale. Na hao wenye nguvu zaidi wanaweza wakaonekana wamemtoa yule ambaye anakuletea magonjwa, lakini wao wamekuja na umaskini. Sio kama unanielewa. Yaani wao wamekutolea wa magonjwa, lakini wao wamekuja na umaskini. Au wao wamekuja na kitu kingine tofauti, lakini huwezi ukatolewa hizo nguvu za giza alafu moja kwa moja mambo yako yakawa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nisiende sana huko, naona nitakuwa nimeshaeleweka kwamba huwezi kumshinda shetani pasipo Yesu Kristo. Namshinda shetani kwa Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na uovu ni upinzani wa kweli. Ndio maana shetani hutafuta uovu ili atuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume cha kweli ni uovu. Kinyume cha kweli ya Mungu ni uovu. Kwa hiyo kama hauna kweli, ina maana uovu ndio utakaosimama kwenye maisha yako. Kwa hiyo uovu, na ndio maana shetani mara nyingi huwa anatafuta uovu. Yaani popote pale anaangalia uovu, kuna loophole yoyote ya uovu ili nipate njia. Kwenye Warumi 1:18 neno la Mungu linasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya uovu, umeipinga kweli. Na unapoipinga kweli, Mungu anasema ghadhabu yake inadhihirishwa kwako. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukawa umeokoka na unatenda na unaenenda katika haki, lakini na una matendo yako mazuri, unaenda katika matendo matakatifu, lakini adui akikutafuta, yaani siseme tu inatokea tu, akianza kukutafuta, anaangalia uovu. Vizazi 10. Anaangalia ule uovu kwa sababu Mungu ameshasema kwenye neno lake, amejifunga kwenye neno lake. Umeona kwa habari ya uovu wa mababu, viuno vya mababa zetu, upande wa baba. Mara nyingi tukisema kwenye kiuno, maana ni upande wa baba. Ule uovu shetani anaenda kuangalia ule na kuuibua dhidi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana ghadhabu, kwa hiyo ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa hiyo unapofanya uovu unaipinga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uovu ni silaha ya shetani. Uovu ni silaha ya shetani, na kama sio silaha basi ni tuseme ni ndio ngao yake. Yaani ndio ngao yake. Yaani unapoenda kwake unataka kumpiga, yeye anakuonyeshea uovu. Unataka kumpiga, yeye anakuonyeshea, kuna uovu. Lakini unapokuwa umetubu na kuomba rehema kwa habari ya ule uovu, anakuwa hana cha kusimamia tena.
Hana cha kusimamia tena na kukuwekea hivi kwamba huwezi kunipiga kwa sababu ya uovu, kwa sababu hana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana hata nafikiri ukirudi nyuma kuna masomo ambayo nimefundisha, kuna somo linaitwa uovu wa mababu. Naomba uliangalie, litakusaidia. Okay, silaha ya pili ambayo tunatakiwa kuvaa ni dirii ya haki. Tunatakiwa tuwe na dirihi ya haki. Hii dirihi ya haki kifuani. Kwa hiyo silaha ya pili ni haki. Silaha ya pili ni haki. Kwa hiyo hizi silaha zote tunatakiwa tuzivae fully armed. Haki. Ukiwa na njaa na kiu ya haki au ukitamani sana haki, utaipata. Sasa haki ni nini? Tukiangalia katika ile Mathayo 21:32. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini. Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki. Kwa hiyo Yohana alikuja kwa haki, kuileta haki, kuionyesha haki. Na tukiangalia Mathayo 3:1-2, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo Yohana alileta nini? Yohana alihubiri kwa habari ya toba. Kwa hiyo haki maana yake ni toba. Haki maana yake ni kuenenda katika njia ya toba, kutubu dhambi. Kutubu dhambi. Ina maana ukitubu dhambi sio kwa kutubu afu kisha unafanya, ila umetubu umemaanisha kwamba umeacha. Hiyo ndio kuenenda katika haki. Kwamba natubu nimemaanisha kuziacha. Hiyo ndio njia ya haki. Haki ya Mungu imedhihirishwa ndani ya Injili iletayo wokovu. Kwenye Warumi 1:16, kwa maana siionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Kwa hiyo haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Injili ya wokovu. Kwa hiyo unapotubu na kuokoka, tunasema hiyo ndiyo haki. Inamaanisha, kwa hiyo silaha ya kwanza tumeshazungumzia kwamba ni kweli. Silaha ya pili haki. Ina maana uishi katika maisha ya toba. Uishi maisha ya toba. Uokoke. Hiyo ndio maana ya halisi ya haki. Yaani uishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, ndani ya mapenzi ya Mungu. Silaha ya tatu ni Injili ya amani au utayari tuupatao kwa Injili ya amani. Kwa Kiingereza tunasema preparation of the gospel of peace. Yaani wewe uwe mtu wa kuleta amani. Askari anapovaa viatu inamaanisha yuko tayari kwenda katika uwanja wa vita. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuwa na ule utayari kila wakati kuwa mleta amani, mpatanishi. Amen. Tunatakiwa tuwe tayari kwa kuileta injili ya amani, kupeleka amani. Tukiangalia Mathayo 5:9, neno la Mungu linasema heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo mleta amani na mpatanishi, Mungu anamuona na kumuita mwana, kwa sababu yeye ni mtu anayeleta upatanishi. Kumbuka Yesu alileta upatanishi kati yetu na Mungu kwa njia ya msalaba. Na yeye ndiye alikuwa ni mwana, na kwa yeye sisi tunaitwa wana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na upatanishi, kwa maana Mungu yeye mwenyewe pia ni mfalme wa amani. Ni mfalme wa amani, ni Bwana wa amani. Kumbuka kinyume cha amani ni magomvi, ni vinyongo, ni fitina, husuda. Yaani hivyo vitu vyote viko kinyume na amani.
Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa amani, ukiwa ni mtu wa kuleta amani, ukiwa ni mtu wa kuchukia vinyongo, kuchukia kufitini watu, kuchukia usuda, kuchukia magomvi, inamaanisha wewe ni mtu ambaye unakimbilia amani. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na amani na watu wote. Hilo neno pia la Mungu linasema hivyo. Tuwe na amani na watu wote. Okay? Kwa hiyo unatakiwa kuwa mtu wa amani, ndio Mungu anakuona kwamba wewe ni mwana. Usiwe mtu wa magomvi, usiwe mtu wa uchochezi, usiwe mtu wa kutaka kuharibu mambo ya mtu mwingine, kuharibu mambo ya mwenzako, kuvuruga watu, kuvuruga, yani mtu wa vurugu, yani mtu wa kuvuruga amani, mtu wa kuvuruga mambo ya watu wamekaa vizuri unataka kuyavuruga, mchonganishi, unatoa hiki unaleta hapa, yani kuvuruga amani. Wewe ni mwana wa Ibilisi kwa sababu unavuruga amani. Lakini ukitaka kuwa mwana wa Mungu inamaanisha unatakiwa kuwa mpatanishi, kwa sababu watu wataitwa wana wa Mungu. Tukiangalia pia hata kile kitabu cha Ibrania 12:14, neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kuwa na amani kwa bidii na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana isipokuwa nao. Kwa hiyo tuwe na amani na utakatifu. Silaha ya nne ni imani, ngao ya imani. Imani inaweza kuzima mishale ya shetani. Imani inaweza kuzima mishale ya shetani. Namaanisha hivi, kwa sababu ni ngao. Yes, inawezekana ukawa silaha moja hapa hauna, na kwa sababu hiyo silaha hauna, shetani ikawa unaonekana kama ndio mlango umefungua kwa ajili ya adui kukuataka. Lakini unapokuwa na imani unaweza ukazuia ile mishale ya adui kukupiga. Mfano wewe ni mwanafunzi na unamwamini Mungu kwa habari ya kupata division 1. Unaamini kwamba Mungu atakusaidia utapata division 1 shule. Ukichukua imani na matendo kwa pamoja, ukamwamini Mungu na ukasoma kwa bidii na ukafanya ufanyia Mungu ibada na ukasoma na ukasali, utafaulu. Hata waje wachawi kwa ajili ya kubadilisha matokeo yako, hawataweza kwa sababu wataiona ile imani. Lakini haimaanishi kwamba imani yako haitakuwa tested, yani haimaanishi kwamba hautajaribiwa ile imani yako iweze kuteteleka. Utajaribiwa imani yako ili kwamba uiangushe chini. Utajaribiwa imani yako ili kwamba uangushe ile ngao chini. Lakini ukiendelea kushikilia ngao yako, ile mishale ya mwovu haitakupiga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya tano ni wokovu na upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Hili tunalolisoma. Tunasoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hilo ni neno tunalolisoma. Huo ni upanga wa Roho na wokovu. Inamaanisha unatakiwa kuwa mtu wa kuokoka. Unatakiwa uokoke na unatakiwa ulisome neno na uwe mtu wa sala na maombi katika Roho. Maana tunaambiwa kwamba kwa sala zote na maombi na kusali huko ni katika Roho. Mkikesha. Sasa kukesha simaanishi kwamba yani wewe usilale usiku. Hilo ni chaguo lako. Kukesha yani ni kuwa constant katika maombi. Kuwa na maombi ya mara kwa mara. Kuwa na maombi ya mara kwa mara. Constant. Simaanishi asubuhi mpaka jioni wewe unaomba, lazima kuna kitu, kuna kazi lazima ufanye, kuna mambo lazima ufanye nini. Lakini uwe constant in prayer. Usikate tamaa katika kuomba. Ndio maana ya kukesha. Kukesha. Kukesha haimaanishi usilale. Ina maana kama tulali, ina maana leo hatulali, kesho hatulali, kesho hatulali, tunapunguza maisha. Unapunguza maisha kwa sababu Mungu ameuweka usiku ulale. Yaani Mungu amekuwekea ili ulale, upumzike, upumzike, yani na nafsi yako ipumzike ili uwe na nguvu ya kesho tena.
Kwa hiyo kuto kulala ni chaguo lako wewe mwenyewe. Sababu watu wanaweza wakafanya mikesha, sawa? Mnaruhusiwa, unaenda unafanya mkesha kuanzia, mnakesha kuanzia saa ngapi? Saa 2 mpaka asubuhi. Lakini hiyo saa 2 mpaka asubuhi mnakesha tu mkipigiana story. Mnakesha tu mkihubiriana. Na neno nakwambia ukesha ukisali. Sasa ukikesha unahubiriana, mnahubiri, afu mnasali dakika, mnasali nusu saa. Masaa 4 mnahubiriana, masaa 5 kuna kwaya pale zinawatumbuiza, lisali moja mnasali. Sasa niambie kama huo ndio mkesha wa maombi. Ila kukesha, kusali, kukesha inamaanisha ni kusali. Ndio maana kuna mikesha mingine unaambiwa kwamba tukikesha, tukisema twende tukakeshe. Yaani ule mkesha wa mkesha tunaozungumzia kibinadamu, yani kukesha kutolala. Kukesha kutolala namaanisha, yani sio kukesha, kukesha kutolala. Ukiambiwa kwamba tukeshe, basi ni kama unasema ni mkesha wa kusali, uwe mkesha wa kusali. Kama tunasema ni mkesha wa kuabudu, basi uwe mkesha wa kuabudu. Kama tunasema ni mkesha wa nyimbo za Mungu, uwe mkesha wa nyimbo za Mungu. Kwa sababu kuna kusifu na kuabudu, afu kuna nyimbo za Mungu. Yaani ni tofauti. Nyimbo za Mungu ni zile tunaenda pale tunajiburudisha, tunaangalia jinsi watu wanavyocheza, tunaangalia step, na sisi tunaburudika jinsi ya step. Tunakuwa na furaha. Sio mbaya kwa sababu unafurahi ndani ya Bwana. Kiasi ambacho kama unakuwa huna amani, unakuwa na amani. Ili mradi kila kinachofanyika kifanyike katika Mungu. Lakini kuna kuabudu na kuna kusifu na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kusali, kuna kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hapa sisi tunachoambiwa kwamba tusali katika roho tukikesha. Kwa hayo yote yatakuwa bure kama utakuwa hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa fully armed, yani kuvaa silaha zote, simaanishi kwamba utamshinda shetani kwa kuwa na silaha moja tu niliyozungumzia hapa. Ila utamshinda kwa kuwa na hizi silaha zote: kuwa na kweli, kuifahamu kweli, kuenenda katika haki, kuwa mpatanishi na kuwa tayari kueneza injili ya upatanishi au injili ya amani, kuwa na imani, kuwa mtu wa imani, kwa sababu pia mtu asiyekuwa na imani Mungu hapendezwi naye, na pia wokovu. Na yote haya yamebebwa na wokovu au upanga wa Roho, kwa sababu usipookoka yote haya utayafanya bure, wala hutayafanya kwa Roho, kwa sababu hujaokoka wala humjui Yesu. Kwa hiyo Yesu lazima aingie ndani yako. Yeye ndio atakaye kufanya nini? Ndio atakaye kuwezesha. Yote yatakuwa bure ikiwa hujaokoka, ikiwa hausomi neno la Mungu, yote yatakuwa bure. Na ukumbuke kabisa kwamba kama wewe uko sasa hivi na unajiona umeshuka katika kusoma Biblia, ujue uko katika hali ya hatari. Yaani shetani anapanga kukuletea vita, uko katika hali ya hatari. Ukiona unaenda katika dhambi, unafanya mambo yasiyompendeza Mungu, ujue uko katika hatari. Yaani unaisugarcoat dhambi, Unafanya, yani unaelewa kabisa kwamba hiki ninachokifanya sio sahihi, lakini unaendelea kufanya, ujue uko katika hali ya hatari ya kuwa attack. Ikiwa unajiona umekata tamaa, huamini tena kwa habari ya kile ambacho ulikuwa ukimwamini Mungu toka mwanzo, yaani ulikuwa unamwamini Mungu kwa habari ya jambo fulani, lakini imani yako imeondoka, ujue uko katika hatari ya attack katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini utakuwa umenielewa na umelielewa neno la Mungu kwa namna nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hujaokoka, hili ni jambo ambalo huwa napenda kukaribisha sana watu katika ufalme, katika mahubiri yangu yote. Hujaokoka na unataka kuokoka, kumbuka hautaweza kumshinda shetani kama hujaokoka na unataka kuokoka siku ya leo, basi sema na mimi maneno haya.
Sema kwa nguvu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu. Naomba unisamehe. Ninatubu nikimaanisha kuacha dhambi zangu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu anisaidie, dhambi isinishinde. Dhambi isinishinde. Nipe Roho wako ndani yangu aniongoze. Futa jina langu katika kile kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kile kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu. Basi hapo ulipo naomba ni kuombee sala fupi, alafu tufunge kipindi chetu kwa siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameisikia sauti yangu siku ya leo na amejifunza na kuelewa kwa habari ya silaha ambazo ni silaha za Mkristo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukamsaidie mtu huyu, ukampe neema, ukamsaidie mtu huyu, ukampe kweli, ukamsaidie mtu huyu, ukampe amani, na ukamsaidie mtu huyu kwa habari ya imani. Imani yake isishuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwezeshe yule ambaye anashindwa kuenenda katika haki akaenende katika haki. Mfungue yule ambaye hajaokoka bado akaokoke na kukufahamu wewe na kukujua wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana na tuonane siku nyingine tena kwa habari ya kujifunza neno la Mungu. Ubarikiwe.